Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، ndugu wapenzi watazamaji, wana familia wa Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV. Awali ya yote kwanza tumhimidie Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha na kutujaalia na kutupa taufiki kukutana kwa mara nyingine katika darsa ya tafsiri za ndoto. Na leo biaunihi alkarim tutaelezea ru'yatu rukubi sayarati fil manami, zile ndoto zinazohusisha kupanda gari na kusafiri. Pia ndoto mfano wa hizi zimekuwa zikiulizwa sana. Shekhe, nimeota nimepanda gari ninasafiri, nini maana yake? Ndoto hizi pia huwa zinaingizwa katika mizani na kupewa tafsiri. Tukianza na mwanawachuoni Muhammad ibn Sirini rahimahullah, yeye anasema rukubu sayara bishaklin am, ile ndoto inayohusisha upandaji wa gari kwa ajili ya kusafiri kwa sura ya kiujumla, tadullu ala intiqali rai ila marhalatin jadidatin fi hayatihi, inajulisha juu ya mwenye kuota kuhama kwenda katika hatua mpya katika maisha yake. Inategemea tu wewe muotaji umeiota ndoto hii katika mazingira gani, lakini kila ndoto inayohusisha safari, yaani unaota unapanda gari unasafiri, kwa sura ya kiujumla huwa inatafsirika ya kwamba wewe unahama kwenda katika hatua mpya ya kimaisha. Ikiwa safari itakuwa ni nzuri, basi pia maisha yako ya kiuhalisia yatakuwa ni mazuri. Lakini kama safari itakuwa ina vikwazo, kadhalika maisha yako ya uhalisia yatakuwa yana vikwazo. Kwa nini wamefasiri hivyo? Lianna sayarata hiya min ahammi wasaili tanakuli, kwa sababu gari ni miongoni mwa sababu muhimu za kusafiria, au ni miongoni mwa nyenzo muhimu za kusafiria. Kwa hiyo wanawazuoni wa tafsiri ya ndoto, unapouliza swali linalohusisha kupanda gari na kusafiri, wao huwa wanalitafsiri kwa sura ya kiujumla, inategemea hiyo safari umeiota vipi. Tukianza na ndoto ya kwanza, ndugu mtazamaji, rukubu sayara maa shakhsin ma'ruf, unapolala ukaota umepanda gari na mtu maarufu, fa innahu yahmilu fi batinihi alkathiri min alkhairi warizqi alqadim, hakika ndoto hiyo inabeba kiundani wake kheri nyingi na riziki nyingi zitakazo kufikia katika maisha yako. Kama hilo alitoshi, ndoto hii pia yadullu ala tabadduli alahwali ila ma huwa alafdal, inajulisha kubadilika hali kwenda katika ile hali iliyo bora zaidi. Ukiota umepanda gari na mtu maarufu, mtu mwenye kujulikana sana, basi jua kwamba ndoto hiyo inabashiri kheri nyingi na riziki itakayokufikia.
Tena isitoshe inabashiri kubadilika kwa hali ila ma huwa afdal, kwenda katika hali iliyokuwa bora zaidi ya kimaisha kuliko hali uliyonayo. Wayaqulu Sheikh An-Nablisi rahimahullah, na anasema mwanawachuoni An-Nablisi, anna rukuba sayyara ma'a shakhsin qarib, ya kwamba mtu anapolala akaota amepanda gari na anasafiri na mtu aliye karibu, yani ni mtu wake wa karibu, awe ni ndugu jamaa au ni rafiki yake, ameota anapanda gari anasafiri naye, dalilun ala tahqiqi almurad, ndoto hii inabashiri juu ya kuthibiti kwa makusudio, kukamilika kwa malengo. Kama kuna malengo fulani umejiwekea katika maisha yako haya ya duniani, malengo ya kibiashara, malengo ya kimali, malengo ya kikazi, mambo yanayotaalaki na uchumi, umeweka malengo yako, ukalala ukaota unasafiri na mtu wako wa karibu, basi jua kwamba ndoto hii yadullu ala tahqiqi almurad, inajulisha juu ya kuthibiti na kukamilika hayo malengo uliyoyakusudia. Warukubu sayarat ma'a shakhsin ma'ruf lishakhsi alladhi yu'ana min naqsi almali wa dhiqi alhali, lakini mtu anapolala akaota yuwasafiri na mtu maarufu, lakini ikawa kwa huyu aliyeota ni mtu mwenye matatizo ya kupungukiwa na mali, ni mwenye hali ya dhiki katika maisha, lakini amelala akaota anasafiri na mtu ambaye ni maarufu. Wafasiri wa ndoto wanasema min arruyati almahmuda allati tushiru ila infiraji alhumumi wa sa'ati rizqi, ni miongoni mwa ndoto nzuri zenye kusifiwa ambazo zinabashiri kupata faraja ya dhiki ulizonazo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukufanyia wasaa katika riziki. Ikiwa wewe ni mtu una matatizo ya upungufu wa mali na hali yako ni ya dhiki, umelala ukaota unasafiri na mtu maarufu, basi jua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufariji juu ya matatizo ulionayo na atakufanyia wasaa katika riziki. Warukubu sayarat ma'a shakhsin qarib, lakini mtu anapolala akaota amepanda gari na anasafiri na mtu wake wa karibu, thumma ta'attalat as-sayyara, kisha ile gari ikaharibika. Tena wanasema thumma ta'attalat sayyaratu bishakli mufaja, gari ikaharibika kwa sura ya ghafla. Falhulumu isharatun ila anna sahiba ar-ru'ya la yatamakkanu min idarati umuri hayatihi. Ndoto hii inabashiri ya kwamba huyo aliyeota hana uwezo wa kuendesha mambo yake ya kimaisha. Kuota unasafiri kwa gari tena na mtu wako wa karibu, ghafla kukatokea matatizo katikati ya safari, ile gari ikaharibika ghafla, basi jua kwamba wewe huna uwezo wa kuendesha mambo ya maisha yako. Almuhimu unachotakiwa kukifanya ni kuchukua khibra, experience kwa wale wenye uzoefu wa kuendesha maisha. Kwa hiyo ni miongoni mwa ndoto ambazo huhesabika kuwa zina matatizo. Lakini pia rukubu sayarat ma shakhsin qarib, mtu anapolala akaota amepanda gari yuwasafiri na mtu wake wa karibu, waljulusu fil maq'adi al-amamiyi, na wakakaa kwenye zile nafasi za mbele, dalalatu ala anna alhalima yahdha, ndoto hii inabashiri ya kwamba huyo muotaji atapanda hadhi. Kama alikuwa ni mtu asiyethaminiwa, alikuwa ni mtu mwenye kudharauliwa, basi kwa ndoto hii ni bishara ya kwamba mtu huyo atapanda hadhi. Wasayahsudu natijata taabihi fi ayami almuqbila, na atavuna matokeo ya tabu zake katika masiku yajayo. Ikiwa amepitia tabu nyingi, basi ajue katika hayo masiku yajayo atavuna mambo mazuri, walwusulu ila ma yatamannahu, na kufikia yale mambo anayoyatamani kuyapata katika maisha. Lakini kwa sharti tu uwe umeota Ndoto umepanda gari na mtu wako wa karibu, lakini umekaa kwenye ile nafasi ya mbele na wala sio nafasi ya nyuma. Warukubu fatatul bikar maa rajulin fi sayarati billauni al-akhdar. Huyu sasa ni msichana ambaye ni kigori, msichana bikra, hajaolewa, amelala akaota amepanda gari na mwanamume, lakini gari lenyewe ikawa ni gari la rangi ya kijani. Yushiru ila anna dhalika arrajulu ala mustawa alali min alakhlaqi. Yushiru ila anna dhalika arrajulu, ndoto hii inaashiria, ndoto hii inabashiri, ndoto hii inaweka wazi anna dhalika arrajul, kwamba huyo mwanamume alomuota kwenye ndoto, ala mustawa ali min alakhlaqi, yuko katika mustawa wa juu wa tabia njema, wal iltizamu bidhawabiti diniya, na ni mwenye kulazimiana na kufuata kanuni za kidini. Wa hunaka ihtimalun kathirun biannaha satutazawaju minhu fi lmustaqbali alqaribi, na hakika kuna uwezekano mkubwa ya kwamba mwanamke huyo aliyelala akaota hivyo huenda akaolewa na mwanamume huyo kwa muda wa karibu, yani muda si mrefu huenda akaolewa. Walau ra'at alfatatu fi manamiha annaha tarkabu bijiwari walidiha fi sayara, mwanamke ambaye hajaolewa ni msichana huyo, amelala akaota amekaa jirani na baba yake kwenye gari moja wanasafiri. Fa inna hadhihi ru'ya, hakika ndoto hii, tadullu ala annaha min alabnai salihin, inajulisha na kubashiri kwamba mtoto huyo ni miongoni mwa watu wema, walmumayizin, na ni miongoni mwa watu wenye kupambanua mambo, alladhina yuti'una walidihim, ambao wanawatii wazazi wao, fi kafati lumuri, katika mambo yote, wal awamir, na kufata amri zote. Wa hiya min arruyati lmahmuda, nazo ni katika ndoto nzuri zenye kusifiwa. Binti ambaye hajaolewa amelala kaota amepanda gari moja na baba yake, yuko jirani na baba yake, basi ndoto hii ni nzuri kwake yeye. Lakini ieleweke ndugu mtazamaji, ya kwamba unaweza ukaota ndoto nzuri zenye kubashiri mambo mazuri, mambo yenye manfaa na maslaha, lakini cha ajabu ikawa kuna ugumu kuyafikia hayo mambo mazuri katika maisha yako ya uhalisia. Na hili limepelekea kuna baadhi ya watu wakaita kwamba ndoto ni urongo, kumbe hawajui kuna vitu vinavyoitwa awaridhu sihiria, vipingamizi vya kichawi, au awaridhu shaitania, au vipingamizi vya kishetani, au husuda za watu au vijicho vya watu, vinaweza vikawa ni vikwazo kwako wewe kuyafikia mambo mazuri ambayo uliyoyaona kupitia ndoto. Na kwa bahati mbaya watu tumekuwa hatujikagui katika mambo yetu, alimuradi tu maisha yaende. Kumbe wakati mwingine wallahi, kuna baadhi ya watu wabaya wametuwekea vikwazo. Kitakachokusaidia ndugu mtazamaji ni dua, kwa sababu dua ndio silaha. Na kama huna uwezo wa kuomba dua, hujui taratibu za kuomba dua, wapo wanawachuoni, nenda watakushauri nini cha kufanya. Lakini vile vile qad akada aladidu min alfuqahai, wametilia mkazo wanawachuoni wengi wa fiqhi wametilia mkazo ala anna alfatata allati tara fi hulumiha annaha tarkabu sayara ila janibi walidiha, ya kwamba binti mdogo msichana huyo kigori, ikiwa atalala akaota ya kuwa amepanda gari lakini pembezoni mwake yuko baba yake. Binti ambaye hajaolewa huyo kaota amepanda gari lakini pembezoni mwake kuna baba yake kakaa pamoja naye. Fahadha al-amru yani al-kathiru min al-khairi laha fi hayatiha, ndoto hii inabashiri kwamba mwanamke huyo atapata kheri nyingi katika maisha yake. Binti wa kike kuota anapanda gari anasafiri, baba yake yuko kando, atapata kheri nyingi katika maisha yake. Wa idha kana al-abu la yazalu hayyan, na kama baba yake atakuwa hai, fil haqiqa, katika maisha ya uhalisia, fa fi ru'yatiha taakidu ala annaha lan tattakhidha almazida min alajraati fi hayatiha illa biistisharati walidiha fi almaqami alawwal. Ni ndoto ambayo inabashiri kwamba binti huyo Hatochukua ushauri, hatochukua nyongeza yoyote katika maisha yake, yani hatofanya jambo lolote, maamuzi ya aina yoyote katika maisha yake, illa biistisharati walidiha, isipokuwa kwa kumshauri, kwa kutaka ushauri kwa baba yake, fil maqami alawal. Tena baba yake atamweka ndiye mtu anatakiwa kukaa katika nafasi ya kwanza kutoa ushauri. Ni binti huyo hajaolewa, kaota anasafiri na baba yake, baba yake akiwa jirani. Basi wakati mwingine ndoto hii kwa mujibu wa wanachuoni wa fiqh wanasema inabashiri kwamba mtoto huyo hatopitisha maamuzi ya aina yoyote katika maisha yake isipokuwa kwa ushauri wa baba yake. Wa anna ru'yata al-azbaa li nafsiha fil manami, mwanamke ambaye ni bachala hajaolewa, binafsi amelala akaota tarkabu sayara ma'a shakhsin tuhibbuhu, akaota amepanda gari na anasafiri na mtu ambaye anampenda sana. Binisbati libni Sirin, kwa mnasaba wa mwanawachuoni Ibnu Sirini, wala adidi min alfuqahai alakharin, na wanawachuoni wengine wa fiqhi wengi wanasema taakidu ala shuuriha bisaadati allati satajmauha bihadha alinsan. Ndoto hii ni uhakika juu ya hisia zake alizonazo juu ya kupata saada, saada ambayo ataikusanya kupitia mwanadamu huyo alomuota. Ya ndoto hii inabashiri lile analolikusudia, zile hisia zake juu ya huyo mwanamume atazipata, sawaun kana habibuha au sadiquha. Ni mamoja huyo mwanamume alomuota ni kipenzi chake au ni rafiki yake, lakini inabashiri kwamba atapata saada kwa mwanamume huyo. Wataakidu ala qudumi alkathiri min albarakati walkhairi ilaiha fi hayatiha almustaqbal biidhnillahi taala, lakini ni uhakika juu ya kupata baraka nyingi na kheri nyingi katika uhai wake ujao au katika maisha yake yajayo biidhnillahi taala. Hayo yatatokea kwa idhni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kanat alfatatu murtabatat bishakhsi alladhi rakibat sayyara ila jiwarihi fil manami, na ikiwa binti huyo ameota anasafiri na yule mtu ambaye anataraji ndiye atakayekuwa mchumba wake, wakiwa jirani kwenye usafiri, fa innal khutuba yasbihu qaribatu minhuma, hakika ule uchumba unakaribia, ule uchumba wao unakaribia. Wayakunu almawdhu'u alkhasu mahma muwaffaqun wa khali min alaqabati walmushkilati, na ule uchumba wao utakuwa ni maalumu kutokana na ndoto itakavyokuwa. Kama ndoto itaepukana na vikwazo na matatizo, basi uchumba wao utapita bila vikwazo na bila matatizo. Wa hadha in kana tariqu hadian wa jamila, na ndoto mfano wa hizi zinatafsirika pale safari itakapokuwa ni safari ya utulivu na ni safari nzuri. Lakini kama safari itakuwa ina vikwazo, basi hata ule uchumba wao pia utakuwa una vikwazo. Na mwisho kabisa, idha ra'atil mutazawija, ni mwanamke ambaye kaolewa, ana mume, amelala akaota anasafiri, anasafiri na usafiri wa gari, ma'al mayyit, lakini anasafiri pamoja na mtu alokufa. Yani kwa mfano, unaweza ukawa umefiwa na baba yako na mama yako au na kaka yako, umelala ukaota unasafiri na kaka yako au na baba yako au na mama yako alokufa, unakwenda mahala. Yadullu ala anna almar'ata turzaqu bilhamli fil ayami alqalilati almuqbila. Ndoto hii inabashiri ya kwamba mwanamke huyo aliyelala akaota hivyo ataruzukiwa na Allah mimba katika masiku machache yajayo. Wataakidu ala alkathiri min arrizqi walbaraka allati tulaqiha fi hayatiha, lakini pia ni uhakika wa kuruzukiwa riziki nyingi na baraka nyingi ambazo atakutana nazo katika maisha yake. Hivyo ndivyo ambazo zinatafsirika ndoto kwa wale ambao wanalala wanaota wanasafiri. Lakini ili niyafunge maneno yangu sasa, turudi katika maneno yale ya mwanzo tuliposema rukubu sayara bishakli naam, ndoto zinazohusisha kupanda gari na kusafiri huwa zinatafsirika kwa sura ya kiujumla, inategemea tu wewe umeiotaje. Kwa nini tunaambiwa kuota ndoto hiyo ni dalili ala intiqali rai ila marhalatin jadida fi hayatihi, ni dalili ya kuhama yule muotaji Kwenda kwenye hatua mpya katika maisha yake. Kwa hiyo inategemea tu kule kuhama kwenyewe, anahama vipi kutoka kwenye hatua ya zamani kwenda katika hatua mpya, ni kulingana na safari namna itakavyokuwa kwenye ndoto yake. Kama kasafiri vizuri kwa urahisi, ikawa na safari ya raha, basi malengo yake pia yatatimia kwa urahisi na kwa raha. Lakini kama safari yenyewe ina vikwazo na matatizo, kadhalika kufikia malengo mazuri katika maisha yake kutakumbanwa na vikwazo na matatizo mengi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa darasa hizi za ndoto atujalie taufiki, kwani yeye ndiyo waliyu taufiki. Lakini pia napenda kukujuza kwamba tunashughulika na masala ya tiba za kisunna na visomo vya ruqya kwa wale wenye matatizo mbalimbali ya kibaiolojia na yale yasiyokuwa ya kibaiolojia. Ofisi zetu zinapatikana hapa hapa jijini Mwanza nchini Tanzania. Kwa wale walioko ndani ya nje ya nchi wanaweza wakafika katika ofisi zetu, na wale ambao hawana uwezo wa kufika tunaweza tukawapa utaratibu kuwashughulikia huko waliko, hata kama upo nje ya nchi. Almuhimu ni kuwasiliana na sisi. Kama uko ndani ya nchi utatupigia kawaida, lakini kama uko nje ya nchi unaweza kuwasiliana na sisi kwa njia ya WhatsApp kwa namba zinazopita hapo katika skrini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.